Mimi nataka sitaki nipige story nyingi.
Ehe.
Mimi leo nataka nifundishe Edo vijana wanaochipukia katika football. Nimefuatilia vijana wengi wanaochipukia kwenye football Edo, wanapotezwa na watu wanaitwa mawakala.
Mawakala, maagent.
Maagent wanapoteza sana vijana. Kwa sababu gani? Kwanza agent akija anamjaza vitu ambavyo kwa wakati huo si stahiki.
Kabisa.
Bado lazima kwenye jambo lote kwenye maisha kuna step upitie. Kuna wakati watakiwa lazima udhulumiwe, kuna wakati watakiwa lazima unyanyasike, afu kuna muda ukifika ndio unatakiwa lazima upate. Hivi unajua kama Foden ndio msimu huu Edo ndio ameingia mkataba wa professional player, anachukua paundi 250,000.
Yeah.
Msimu huu Foden ana Premier League ngapi?
Ah, nyingi sana.
Wewe kijana wangu unajua hivyo vitu? Tutakutia makofi hapa. Ana Premier League ngapi Foden?
Nyingi sana.
Lakini msimu huu ndio Man City wameona kwamba anafaa kuwa professional player na wamemvunjia mkataba wa academy.
Ndio.
Sasa hivi anachukua pound 200,000 kwa wiki.
Paundi 200,000. No.
Ana misimu ngapi Manchester City?
Ah, mimi.
Umeelewa vizuri? Lakini leo hii Mtanzania anaweza kawa ametoka under 20, kafunga goli moja tu.
Ndio.
Hapo hapo anataka tena kwa mechi yake moja atoke kwenye mshahara sangine kwenye mkataba wa under 20 mpaka aje kuwa professional player.
Yeah.
Hapo hapo haiwezekani kwa vitu kama hivyo. Sasa maagent mara nyingi huwa wanapotezaga hawa vijana.
Sana.
Kuna kijana mmoja alifanyiwa mpango wa kwenda Marseille.
Kijana gani? Hebu mtaje.
Anajatajwa hapa kama akatajwa mwenyewe hapa kama kamani.
Ehe.
Huyo mtu akamfanyia mpango kila kitu. Akasema okay, nitarejea. Passport kile kitu akamfanyia mpango huo. Amerejea tena kwa ajili ya ule mpango. Kijana anaambia ongea na agent wangu.
Ala. Kwani mwanzo alikuwa wapi waje?
Mwanzo ulikuwa una agent. Sasa hivi tena una agent wako.
Ah.
Kaenda kwa agent anakuta mlolongo mkubwa. Mkubwa mlolongo anaokuta kwa agent. Akaona yeye basi kazi nifanyaje niache. Sasa hivi agent anasumbua tena kijana yupo kwenye klabu kubwa nchi hii.
Ndio.
Agent anasumbua tena ile klabu kubwa.
La.
Naona kuna dalili ya kumharibia mipango huyu kijana. Muache agent. Huu sio muda wa biashara kwa kijana.
Yeah.
Huu ni muda wa kujitangaza kijana. Ni muda wa kuonesha talent yake, uwezo wake. Itafika pindi akishaonyesha uwezo wake, sio wewe tu, mpaka wananchi, mashabiki watampigia debe apate anachostahili.
Yeah.
Yes.
No doubt.
Mpaka wananchi wenyewe watasema jamani, huyu mtu apewe anachostahili.
No.
Sasa hivi usitumie nguvu nyingi, bado huyo. Sio kwa mechi moja mechi mbili. Maagent mkule, na ujue ni agent mkule. Na mwingine anaona katoka unyoya hapa. Muache vijana, msiwapoteze. Kuna step lazima wakubali kutumika kwanza. Watangaze walichonacho, tuwaone, tuwaamini, ndio ifike muda wa kupiga pesa. Sio mtu kaanza pie.
Sasa Momo.
Anajijua agent, anajua yupo agent mmoja. Kijana anajijua mwenyewe agent. Amwache kijana apige ndinga. Ndio kwanza watu wanaanza kuona uwezo wake na wameukubali. Wamekubali uwezo wake.
Sasa na huyo kijana kwa nini naye ana kama akili zake za kushikiwa?
Wanakuwa hawajitambui. Unajua vijana hawa mara nyingi wakiwa na struggle huko chini, ukimwambia chochote kile yeye ana accept, baadaye ndo akipata akili anajua wewe unanipoteza.
Ila Momo, dili la Olympique Marseille dili kubwa kweli ile.
Tuliza nini? Tuliza ball vijana. Tuliza nini? Sasa umekosa Marseille, hapa pia ulipopata si padogo, ni pakubwa. Onesha ulicho nacho, ndipo fedha itafuata nyuma. Kwanza kazi, fedha ndio ifuate. Yaani nakujua, naondoka zangu, siko naibia kodi yangu hapa.
Sports Arena.